Changamoto iliyojitokeza kwenye msitu wa Gehandu, kuna nyumba 13 zimebomolewa, lakini pia na mashamba ambayo yalikuwa na mahindi na alizeti, mtama, maboga yamekatwakatwa. Baada ya kupata taarifa, nilituma timu ije ianze kufanya ufuatiliaji ili mimi nije huku nikiwa tayari na taarifa za kutosha. Kwa hiyo leo nimekuja nikiwa na kamati ya usalama na wajumbe. Wakati huo tulikuwa tuna taarifa za kutosha kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vilishatangulia na kuanza kufanya kazi yake. Nachukua nafasi hii kuwapa sana pole wale wananchi 13 walioharibiwa nyumba zao na mashamba yao. Poleni sana. La pili, nchi yetu inaongozwa kwa sheria, taratibu na kanuni. Wale watu waliokuja kufanya uharibifu kwenye ile eneo wamekosea, hawako juu ya sheria. Hatua za kuchukua ni zile zile za kuripoti kama mlivyokuwa mnafanya mwanzo. Kama kuna watu, nimeambiwa kuna watu walikuwa wako 65, lakini katika wale watu 65 sasa hivi inaonekana watu waliobaki ni kama zilikuwa zimebaki kaya kama 18. Kaya 13 nyumba zao zimeangushwa, lakini inaonekana bado kuna kaya 5 kwenye msitu wa Gehandu. Hatua za kuchukua ilikuwa ni kuendelea kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Na kwa kuwa msitu huu ni wa kijiji, kwa uko chini ya halmashauri. Halmashauri na TFS ambao ni wadau na wadau wa misitu pia wangeweza kuwashauri namna ya kufanya ili katika kuhakikisha msitu huu unaweza kuwa salama. Misitu ni uhai. Lakini katika hivyo haturuhusiwi kujichukulia sheria mkononi. Hasa kwa kuwa watu wamevunja sheria. Nyinyi watu 13, nimeshamwelekeza OCD, kamanda wa polisi wa wilaya, jambo hili lifanyiwe kazi. Na nyinyi watu 13 mtoe sasa ushirikiano kwa kubainisha watu mliowaona wakifanya huo uharibifu ili sheria ichukue mkondo wake. OCD uko hapa, ulifanyie jambo hili kazi kwa haraka ili wale waliofanya vitendo hivyo, waliovunja sheria, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini kesi hiyo iweze kufanikiwa, manake tunahitaji ushirikiano wa nyinyi watu wangapi? 13. Nyinyi ndio mmeshuhudia watu waliokuja kuangusha nyumba, nyinyi ndio mmeshuhudia watu ambao wameharibu mazao. La tatu, serikali ya wilaya inatambua huu ni msitu. Na nchi kupitia vikao vya ndani vya serikali ya kijiji na mkutano mkuu ambako ndo chombo cha maamuzi. Kumbukumbu zinaonyesha kuanzia mwaka 99 mpaka mwaka 2000 ndio maamuzi wamefanya wananchi kubainisha eneo hili kuwa msitu. Kwa kama ni msitu manake ni mali ya umma.
Ya furaha sana, kuna masikitiko kwa kitendo kilichofanyiwa wenzetu, lakini nianze kusema eneo tulilosimamia hapa ni eneo la msitu wa kijiji cha Gehandu uliovamiwa na hawa watu ambayo imetajwa. Na eneo hili, ili tukujulishe kwamba ni eneo la msitu, mipaka ya msitu iko hapo juu, na alifyekwa na wananchi hawa hawa kwa ridhaa ya mkutano mkuu, wakaalikana wakachonga barabara hiyo mchana, wakati wenzao waliobaki msituni wanaona kwa macho yao. Lakini kilichosikitisha, kesi kama alivyosema mtendaji wa kijiji, ni kweli aliondolewa mahakamani kwa utaratibu ya kiserikali, wala sio sisi kijiji hatujaondoa. Wenzetu walipotoka pale wakatamba mbele za wenzao kwamba sisi tumeshinda na ninyi ni wajinga mlioondoka hapa, sisi maeneo mlioacha sasa imekuwa yenu.
Mwakilishi wa kaya 13. Na katika hilo naomba niseme pia taarifa fupi kwamba pamoja na manyumba pamoja na mashamba jumla ya ekari 44 ziliathirika ikiwa na mazao mbalimbali ikiwa mahindi, alizeti, mtama, maboga. Ekari 44 kutoka familia 13. Mheshimiwa,
Sasa hivi mimi nalimaga kila mwaka, mimi nalimaga hapa. Sasa mimi nashangaa nakuja na lasa mazao yangu chini, hamna chakula nyumbani tena.
Sasa mimi nasema nini hii itakuwa nini? Sasa juzi juzi matendaji nasema ondoka hapa. Sasa mimi namwambia mimi utaondokaji hapa ni eneo yetu ya baba zamani. Alafu baadaye nasema kama nani, kama serikali nataka kuchukua, alafu wewe unapata nani sehemu nyingine au unafidia, alafu wewe naondoka, nakubali? Mimi namwambia njoo weka saini. Mimi naamka naweka saini kwamba mimi talima, alafu mwezi wa 4 mimi nasogea na hama. Sasa mimi sijui watoto wa sasa hivi nalia, hamna kitu na hamna kitu moja kwa moja.
Hii ndio Chapride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.